Mange Kimambi ameendelea kunguruma kama kawaida yake, na safari hii amekuja na hoja nyingi nzito sana, masuala ya makontena tena na silaha, jeshi limekasirika hivi na vile, huyu na yule, kazungumza maneno mengi sana. Sasa Watanzania wanaofuatilia ukurasa wangu walio ndani na nje ya nchi, maelfu, si maelfu tu, makumi elfu ya Watanzania wanaofuatilia habari zangu wamekuwa wakinitumia jumbe kuniuliza, Limo, kinachosemwa na Mange ni kweli? Kwa hivyo hii inaonyesha Watanzania katika kupambana na ujinga wameniamini mimi mwalimu. Naulizwa sana, mwalimu, hii ikoje? Sasa jibu la haraka, anachokisema Mange Kimambi ni uongo, uongo mkubwa. Upo ushahidi kwamba anachokisema ni uongo. Kwanza, anachokisema hakipo, lakini pia hata anapozungumza kubainisha kwamba anachokisema ni uongo, kasi yake ya kuzungumza haiendani na kasi yake ya siku zote. Anapozungumza Mange Kimambi huzungumza akiwa anasema ukweli, huwa ana kasi kidogo katika kuzungumza. Anapodanganya huzungumza polepole. Kwa hivyo ni uongo kuanzia namna tu anavyozungumza. Ukitazama macho yake unaona ni uongo. Lakini swali la kujiuliza, sawa ni uongo, lakini kwa nini anadanganya? Huyu ni mtu mzima. Sasa mtu mzima kwa nini anadanganya? Sasa kwa hivyo hapa tutajadili kwa nini anachokisema Mange Kimambi ni uongo. Kwa nini anadanganya? Ni uongo kwanza kwa sababu kinachosemwa hakipo, lakini pia anayesema kasi yake ya kuzungumza haiendani na kasi yake ya kuzungumza anaposema ukweli. Nataka kumjua mtu mwongo, mrekodi akisema ukweli, mrekodi akisema uongo. Anaposema uongo anakuwa polepole zaidi, hata macho yake yanaonyesha anadanganya. Lakini swali linabaki moja, kwa nini adanganye? Hata faida gani akidanganya? Mange Kimambi anadanganya, anasema uongo kwa sababu ni biashara. Biashara, taarifa ni biashara. Ukimsikiliza Mange unaweza ukadhani kweli anayataka maandamano. Lengo la Mange si maandamano, lengo lake ni habari, lengo lake ni kutrend, lengo lake ni biashara. Habari yake inavyosambaa, inavyoshika, inavyokwenda, ndivyo anavyozidi kuingiza fedha. Kweli habari. Na pengine hana biashara nyingine isipokuwa habari. Kwa hiyo biashara ya Mange ni habari, na ili habari ivutie lazima uikuze. Sasa kama huna habari utakula nini? Kwa hiyo unaweza kudhani lengo lake ni kuwatetea Watanzania, lakini lengo lake ni habari, content, maudhui. Hata wewe ukijichanganya anakufanya habari. Mange anapiga kote kote, video nyingi zimevuja. Nani kavujisha?
Kwa nini? Ni habari. Kwa hivyo anachotafuta ni habari, anapata hela, anaondoka zake. Kwa hiyo lengo lake wala si maandamano. Mwandamane, msiandamane, yeye tayari amefanikiwa kwa sababu habari imeenda. Kwa hiyo hoja ya kwanza kwa nini anadanganya ni biashara, ni habari. Katika ulimwengu wa habari lazima uwe na jambo la kushtusha ndipo ule. Sasa kama habari haipo inapigwa. Profesa Chachage S. Chachage aliwahi kusema kuna waandishi wa habari na wahandisi wa habari. Habari zingine zinatungwa, zinatengenezwa. Biashara ya Mange katika habari inategemea zaidi Tanzania, japo anaishi Marekani. Wasomaji wa content zake pamoja na kwamba anaishi Marekani ni Watanzania. Unaweza kujiuliza kwa nini hachambui mambo ya Marekani anakoishi? Kwa sababu Marekani kuna watu wengi wanaojua ukweli na uongo hauna nafasi tena. Ndio maana inaitwa taifa lililoendelea. Kwa hivyo Marekani ukija na content za uongo huwezi kuuza. Kinachouza zaidi Marekani sio habari za uongo. Kinachouza zaidi Marekani kwa tabia ya Wamarekani ni ubunifu wa hali ya juu. Usipokuwa na ubunifu wa hali ya juu Marekani huwezi kuuza habari. Ubunifu wa hali ya juu. Tazama anachofanya Mr. Beast, tazama anachofanya Beluga, tazama anachofanya Speed. Ubunifu wa hali ya juu. Sasa Tanzania unapotegemea biashara ya habari bila kutengeneza uongo, ni ngumu kupata habari, ni ngumu kupata watu. Sasa anachokisema Mange ambacho kimewapa hofu sana wafuatiliaji wa mtandao huu mpaka nikasitisha kufanya chambuzi zingine, nikaona niwape moyo watu wangu ili tuendelee kuwa pamoja. Nataka niwaambie kwamba msikilizeni mwalimu, msikilize mwalimu. Tanzania bado haijafikia hatua hiyo anayotaka Mange, na Mange mwenyewe anajua Tanzania bado haijafikia hatua hiyo. Nitakupa mfano wa nchi ambazo zilifanya anachokisema Mange kinataka kufanyika, ambapo Tanzania haiko hivyo kabisa. Urusi mwaka 1917 watu walipoandamana, sababu yake kubwa ilikuwa wafanyakazi, tena wafanyakazi wa serikali. Kwa nini wafanyakazi? Mfanyakazi Urusi mwaka 1917 alikuwa akipokea mshahara wa mwezi mzima, akienda buchani kununua nyama, mshahara wa mwezi mzima anaambiwa hautoshi. Kuipata kilo moja ya nyama ulihitaji mishahara ya miezi miwili. Kwa hiyo mshahara wa mwezi kwa mfanyakazi wa Urusi mwaka 1917 ulikuwa unatosha kununua nusu kilo ya nyama. Sasa nusu kilo ya nyama kwa Tanzania ni shilingi 4,000, 4,500. Sasa hebu niambie, ni mfanyakazi gani analipwa shilingi 4,500 Tanzania? Kwa hiyo kufikia huko, sikilizeni mwalimu, sikilize mwalimu, kufikia huko kuna sababu nzito sana ambazo hupelekea, na Tanzania bado haijafika huko. Mshahara kima cha chini Tanzania ni 500,000. Sasa 500,000 sio kilo moja ya nyama tu, unanunua ng'ombe mzima. Kwa hiyo shilingi 500,000 kwa Tanzania unaweza kujipatia ng'ombe mzima. Sasa hatujafika huko bado. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kwa sababu hoja wa Tanzania ni kwamba mtu mzima huyu atadanganya vipi huko Marekani? Sasa nimsikilize mwalimu. Sasa mwalimu kakueleza ukweli, anadanganya kwa sababu anatafuta habari.
Kwa hiyo hata jambo analolisema wala hana shida nalo, yeye anachotaka habari iende. Hata msipoenda pia itakuwa habari hawakuja. Sasa niseme ukweli kwamba Watanzania ni miongoni mwa viumbe wenye akili sana hapa duniani. Hapa duniani Watanzania ni viumbe wenye akili sana. Hata ukichunguza mwanadamu wa kwanza kabisa Tanzania, mwanadamu wa kwanza kabisa duniani, Zinjanthropus the Nutcracker Man, yuko Olduvai Gorge, Tanzania. We are the cradle of mankind. Samahani kidogo nazungumza Kiingereza. Tanzania ndiyo chimbuko. Kwa hiyo Watanzania ni viumbe wenye akili zaidi duniani, wanaweza kuchambua baya na zuri, ukweli na uongo. Sasa wananiuliza, watu wananiuliza, mwalimu, Oktoba tunatoka? Ndiyo, Oktoba tunatoka. Oktoba tunatoka mwalimu? Ndiyo, Oktoba tunatoka. Wananitolea macho, tunatoka tena? Ndiyo, Oktoba tunatoka kwenda kutafuta wachumba.